Leo hii wanawake wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara mkoani Mwanza wamekutana kwa ajili ya kupeana elimu ya namna gani wanaweza kutanua masoko na kufanya uingizaji wa bidhaa zao wenyewe kutokea nchi mbalimbali nje ya Tanzania ili kukuza uchumi wao na uchumi wa taifa kupitia jukwaa la chama cha Tanzania Women Chamber of Commerce TWCC. Katika hafla hiyo ambayo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda alikuwa mgeni rasmi, amewataka wanawake wengine kuamka na kuchangamkia fursa za kibiashara ikiwemo kutafuta masoko na kujiendeleza katika elimu za kibiashara, huku wanawake wafanyabiashara hao wakipongeza kuanzishwa kwa semina hizo ambazo licha ya changamoto wanazokumbana nazo wamesaidika kupata elimu kwa ajili ya ustawi wao.
Semina hii imeweza kunipa elimu kutoka kwenye nyanja mbalimbali ambazo tunaweza tukakutana nazo biashara, na pia wameweza kutupa elimu ambayo inaweza kukuza masoko ya sisi wafanyabiashara na kutupa elimu zingine, maana kuna vitu vingine tulikuwa hatuvitambui, ila tumeweza kupata elimu, maana tulikuwa na watu mbalimbali walioletwa kwa ajili ya na kauli mbiu ya TWCC mwaka huu 2025 wanasema mwanamke shika pesa. Yeah. Na tunaona jinsi yani ukipata hela zako wewe mwenyewe inavyokusaidia. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya wanawake waweze kujikwamua. Changamoto ni nyingi, maana kuna muda mtaji unakata na kuna ingine hapa, maana ili kwa mfano kupata vibali vingine inabidi watu wawe na maeneo ambayo yako tofauti na nyumba nyumbani kwao.
Kwa majina naitwa Sara, ni mkurugenzi wa Sara Natural Product. Hii semina ilikuwa inahusiana na vitu vingi vya kifedha, hasa sisi wajasiriamali. Kama kulikuwa na mambo ya TRA, kulikuwa kuna mambo ya mkemia mkuu, kulikuwa kuna mambo ya TWCC ambacho ndio chama chetu kilichosababisha sisi tuweze kuwa hapa. Kuna mambo ya kwenye mitandao ya kujifunza jinsi ya kufanya biashara kwenye mitandao, kwa sababu kama sisi wajasiriamali tunakuta biashara yetu inaishia barabarani tu, lakini waliokuja hawa wametufundisha jinsi ya kufanya biashara kwenye mtandao, ambao ukiwa barabarani utakutana na watu wawili, lakini kwenye mtandao utakutana na watu 100, utajuana na watu wengi. Kwa hiyo ni fursa ambayo nimeipenda na nimejifunza vitu vingi. Kwa kweli nawaambia wakina mama waingie kwenye ujasiriamali, wafanye ujasiriamali. Kwa sababu gani? Unatutoa sasa hivi tunasomesha watoto, tunasaidia familia, hadi wanaume zetu tunawasaidia, tunasaidiana yani.
Mafunzo haya yalikuwa muhimu sana na wazalishaji wenye bidhaa zenye vigezo vya kuuza katika masoko ya nje ya nchi, yani export ready products, ikiwemo kupitia soko huru la Afrika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufungua nchi na kuboresha demokrasia ya uchumi na kuwezesha Watanzania kunufaika na fursa za ndani, kikanda na kimataifa, hasa upande wa masoko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.